Tafakari iliyoko mbele yetu ni juu ya alama za Nimrodi na Semiramisi. Hii ni kati ya mada ambazo haziongelewi sana. Alama za Nimrodi na Semiramisi. Ni nini maana ya alama? Wataalamu wa Kiswahili wanasema kwamba alama ni kitu kinachotumika kuwakilisha kitu halisi. Ni ishara inayoonekana inayowakilisha kitu halisi kisichoonekana. Hii ndiyo maana ya alama. Kuna mambo kadhaa ambayo tunapaswa kuweza kuzingatia tunapoendelea kutafakari juu ya mada hii. Moja ni kwamba alama zina ujumbe, zina taarifa, zinaongoza, zinaelekeza na zinafundisha. Namba mbili ni kwamba kadri tunavyoendelea kutafakari juu ya alama zilizoachwa na Nimrod na mkewe Semiramisi, tunapaswa kujua kwamba alama hizi bado zinapatikana na kutumika katika dini mbalimbali. Lakini pia tunapaswa kujua kwamba Mwenyezi Mungu amekataza kabisa matumizi za alama hizo na michoro inayowakilisha watu hawa. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 10 utakutana na kisa cha mfalme huyu Nimrodi. Nimrodi ni mfalme ambaye aliishi takriban miaka 2200 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Yeye kulingana na maandiko matakatifu alikuwa ni mjukuu wa Hamu ambaye ni mwana wa Nuhu. Nimrodi alikuwa ni mwasisi wa ufalme wa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Lakini pia aliasisi miji kadhaa huko Ashuru ikiwa ni pamoja na Ninawi na Kala. Kwa hiyo alikuwa ni mfalme maarufu sana. Kwa hakika watu wanasema kwamba ni mfalme wa kwanza aliyekuwa na nguvu juu ya uso wa dunia. Kulingana na mwanahistoria maarufu wa Kiyahudi aliyeishi karne ya kwanza anayeitwa Flavius Josephus, anasema kwamba Nimrodi alikuwa maarufu sana juu ya nchi kiasi kwamba watu wake walimtolea heshima na utukufu kama Mungu. Watu wake walimwamini sana na kumtukuza. Wakasema kuwa Nimrodi ana nguvu kama za jua na mkewe Semiramisi ana uwezo sawasawa na uwezo wa mwezi. Wanazuoni wa maandiko ya Biblia katika kitabu kinachoitwa Bible Tools Forerunner Commentary wanasema kwamba baada ya kifo chake Nimrodi, mkewe Semiramis alitangaza kuwa Nimrodi alikuwa amepaa juu kwenda kwenye jua na kutawala katika ile mamlaka iliyokuu zaidi. Na kwa sababu ya propaganda za mkewe Semiramisi, watu walianza kutoa heshima kwa Nimrodi aliyeaminika kuwa kwenye jua, na taratibu heshima hii iligeuka kuwa ibada kamili. Baada ya kifo cha Semiramisi, watu waliendelea kumheshimu na kumtukuza kuwa naye pia alikuwa ameenda kwenye mwezi katika mamlaka iliyokuu zaidi na kuwa malkia wa mbinguni. Na kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kutoka katika mwanzo huu tunapata dini za kipagani zenye imani ya miungu ya Mungu jua, Mungu nyota na Mungu mwezi. Katika habari ya Mungu mwezi na nyota, tunaweza kuona kwamba wapagani wa mataifa mengi ya kale waliabudu Mungu mwezi na kumheshimu kwamba ni Mungu wa jinsia ya kike. Na Mungu huyu aliitwa kwa majina mbalimbali mahali tofauti tofauti. Kwa mfano, katika nchi ya Waefeso tunaweza kuona kwamba aliitwa Artemi au Diana. Katika taifa la Wasidoni aliitwa Ashtoreth na Waamoni walimuita Milkom. Kabla ya Uislamu, Waarabu nao waliabudu mwezi. Katika Korani tukufu iliyofasiriwa na Sheikh Mbarak Ahmad Ahmadi, ufafanuzi wa Korani 54 aya ya kwanza na ya pili unasema kwamba mwezi ulikuwa ni alama ya nguvu, yaani Mungu wa Waarabu. Na Korani 53 utakutana na miungu watatu, Lata, Uza na Manata. Hawa walikuwa ni miungu wa kike. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba michoro, alama na sanamu za jua, mwezi na nyota ziliwekwa mahali pa ibada. Na waabudu miungu wa kale waliabudu miungu yao kupitia katika sanamu. Sanamu na michoro viliwakilisha miungu yao. Miungu yao mikuu ilikuwa jua, mwezi na nyota. Kwa hiyo waliweka miungu yao katika majumba yao ya ibada. Wakaweka nyota, wakaweka mwezi na wakaweka jua pia katika majumba yao ya ibada. Katika kitabu cha Masonic and Occult Symbols Illustrated imeandikwa kwamba mwezi na nyota ni alama mashuhuri kabisa zinazowakilisha malkia wa mbinguni na nyota ya alfajiri, yaani Lucifer.
Hii ndiyo maana ya alama hizi za nyota na mwezi. Katika maandiko matakatifu unaweza kuona kwamba Mwenyezi Mungu alizuia ibada za Mungu jua, mwezi na nyota pamoja na matumizi ya alama zake. Katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 4 imeandikwa kwamba tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa kuviabudu na kuvitumikia. Pamoja na katazo hili, unaweza kuona kwamba Israeli walianguka katika dhambi hii wakati wa wafalme Manase, Amoni na Sedekia. Unapoona alama au michoro, unapaswa kutambua kwamba alama hizi na michoro hii inabeba ujumbe muhimu sana. Alama hizi zina maana iliyofichika, haziwekwi mahali kama bahati nasibu tu. Zinawekwa kwa kusudi maalum na kuwakilisha ujumbe maalum. Pamoja na hayo, katika kitabu cha Habakuki sura ya 2, Mwenyezi Mungu anasema kwamba sanamu ya kuchora yafaa nini hata yeye aliyeifanya ameichora? Sanamu ya kuyeyuka nayo ni mwalimu wa uongo. Sanamu, alama, michoro ni mwalimu wa uongo. Aya hii inatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu amezuia na kukataza kabisa matumizi ya sanamu na michoro na alama za miungu ya kale, akisema kwamba ni walimu wa uongo. Kwa hiyo tunaweza kuhitimisha tafakari hii kwa kusema kwamba alama za mwezi na nyota zinawakilisha Mungu mke, Malkia wa mbinguni na Lucifer. Pili ni kwamba alama hizi zilikuwepo karne nyingi sana kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Na tatu ni kwamba kutumia alama hizi ni kumtukuza Mungu mke na si Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana unapotafakari juu ya mada hii ya kipekee sana. Mungu akubariki sana.